Wakimaliza mimi nakula naondoka, na bismillah nimemaliza.
Okay.
Naondoka. Hivyo sasa wakiwa wanaomba wakati wa kulala mimi nachomoka zangu.
Mhm.
Kwa hiyo wanajua kabisa misimamo yangu ya dini. Lakini nikasukumwa sana kufuatilia ule ushuhuda.
Mm.
Sikujua kuna nini, lakini natamani tu nisikilize. Nimesikia shuhuda nyingi.
Okay.
Na tulikuwa tunaamini Muislamu anayeokoka. Tuliamini kabisa Muislamu anayeokoka anaokoka kwa sababu ya maslahi.
Fedha.
Yes.
Amedanganywa.
Tuliamini amedanganywa, amevutwa kwa fedha.
Mm.
Anapewa fedha kwanza ndio anaamini, anaingia kwenye imani ya Kikristo.
Mhm.
Maana yake anaenda kufichua siri zetu huku, kama vile leo unavyozungumza hapa. Kwa hiyo tuliamini kwamba hawa watu wametengenezwa, na tulikuwa tunawachukia sana.
Okay. Mm.
Na tumesikia wengi wa Waislamu, mfano Sheikh Amiri aliokoka kabla yangu mimi.
Mm.
Kuna Sheikh Amiri, kuna Sheikh Adam Haji, kuna mashehe kama Mnyashani na wengine wengi. Tumekuwa tukisikia shuhuda zao na kuziona kabisa, lakini tulikuwa tunaamini hawa watu wametengenezwa, japokuwa wanayozungumza ni uhalisia, lakini tunaamini wametengenezwa.
Mhm.
Yamkini hata msikilizaji hapa ananisikiliza ni Muislamu au ni shehe, anaamini hata mimi hapa kuja katika imani ya Kikristo nimetengenezwa, nimelipwa fedha, nikihakikishia kwamba ni neema ya Kristo.
Yeah. Okay. Mm.
Maana wakati
Mm.
ukifika utaamini kwamba kile ninachokizungumza kwamba ni neema tu inamchagua mtu mmoja kwa wakati wake.
Mm. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lengo la Mungu ni kuwaokoa watu wote, haijalishi dini ya mtu. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumanne, ndo alikuwa anamalizia ushuhuda wake. Nimefuatilia vipindi vyote mpaka hatima ya mwisho. Siku ile anashuhudia namna alivyoenda kumroga mchungaji na akakutana na nguvu ya Mungu, akawa ameweza kufanyaje? Kuokoka. Akakamatwa na ile nguvu ya Mungu, akaweza kuokoka. Sasa nikawa na tafakari, nasema haya sitakuwa ni huu yote aliyoyasema ndio yale yale mapito ambayo tumepita, na kama kweli nguvu ya Mungu hii ndio iliyomnasa mpaka leo yeye akaokoka, kumbe hapana. Nikasema hapana, nahitaji muda zaidi. Sasa huyu kaka akawa anaongea na yule rafiki yake, akamwambia unajua kuna mkutano wa Injili umetokea, ule mkutano wa Injili uliofanyika kule, unajua kuna watu wameokolewa, wamefunguliwa, kuna hiki na kile kimetokea, ishara na miujiza sio na nini. Sasa mimi wakati huo nilikuwa na hasira nikisikia maneno hayo wanapozungumzia habari za Yesu Kristo. Nikatokea hasira kubwa sana, hasira kubwa sana, hasira kubwa sana. Kwa hiyo nikatokea hasira kubwa sana, hasira kubwa sana. Nikajikuta sitaki kusikia habari za Yesu. Sitaki kusikia kabisa. Kwa hiyo itokea hasira kubwa sana. Sikutaka kusikia habari za Yesu Kristo. Umeona? Kilichokuja kutokea, tumerudi nyumbani, nikawa natamani nimwambie kwa nini wewe unasema kwamba habari za Yesu? Hivi nyinyi mnamwabudu Mungu, Yesu Kristo ndo Mungu pekee. Yesu Kristo ndo Mungu pekee anaweza kuponya. Kwani sisi tumwabudu Mungu? Siku moja nikaamua nikasema ngoja nichukue vitabu vyangu vya Kiarabu na kila kitu niende. Nikatengeneza shura na huyu kaka yangu. Anaonekana yeye anasema sisi ndo tumwabudu Mungu, yeye ndo anamwabudu Mungu wa kweli. Siku nimeanza safari, nimetoka pale nilipokuwa nimepanga naelekea kule kwake nilipokuwa. Nimefika chini ya mti, ule mti wa mchongoma. Ghafla nikasikia sauti inaniambia usiende. Usiende. Yale mapepo yananiambia usiende. Nikasema kwa nini yananiambia usiende? Nilipolazimisha nikashangaa nimepigwa mshale fulani kwenye kichwa. Kichwa kikaanza kuuma sana. Naambiwa usiende. Mimi nikasema hapana, lazima niende. Lazima leo kieleweke, ajulikane Mungu wa kweli ni nani. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda nikamkuta kweli kaka yuko pale amekaa. Nikamwambia, nikafika tu pale nikajiuliza sasa hivi nianzishe mada nisianzishe? Roho nyingine ananiambia anzisha, nyingine ananiambia usianzishe. Nyingine anasema anzisha. Sasa mwisho wake nikamwambia tu kaka, hapo nimeshikilia vitabu vyangu vya Kiarabu. Nikamwambia kaka, hivi inaonekana hivi dini ya kweli ni Ukristo au ni Uislamu? Nakumbuka kaka alinijibu kwa hekima sana. Akaniambia, mdogo wangu, amini kile unachokiamini. Alijibu tu hivyo, amini kile unachokiamini. Kama unamwamini Muhammad au Allah Subhanahu wa Ta'ala, endelea kumwabudu huyo. Kama utaamini nini? Mimi naamini Yesu Kristo, endelea kuangania hapo. Unajua alinijibu kwa hekima sana. Sasa ile hasira yote niliyokuwa nayo nimeenda kwa ajili ya shura. Yaani nimeenda ili tupambane naye kwa vitabu. Nimebebelea vitabu vya Qur'an. Nikasema leo kitaeleweka. Kwa hiyo mwisho wake nikawa nimeishiwa nguvu kwa sababu majini aliniambia usiende kupambana naye, usiende kujibishana naye.
Kuhusu habari za dini. Kwa hiyo nikawa nimerudi. Sasa mwaka huo ilikuwa 2015. Nakumbuka nimekaa mpaka mwaka 2016 nikiwa chuoni. Baada ya hapo nikaanza kuwa naona maruerue mengi sana. Maruerue mengi sana. Yaani wakati mwingine naona naletewa kama picha ya maisha yetu kama yalivyo. Alafu Yesu ananitokea ananiambia, huwezi ukapona kama unavyoona maisha ya familia yenu mlivyoteseka, mlivyopitia mateso, laana na vifungo, haviwezi vikaondoka bila kumwamini Yesu Kristo, bila kuniamini mimi na bila kuenda kanisani. Sasa nikawa najiuliza, hivi ni nini haya yananitokea? Nikaona kabisa, nikawa naletewa mkanda mzima wa maisha yetu tangu mwanzo mpaka mwisho. Nikasema hii ni nini kinachonitokea? Nakumbuka siku moja tuko field mwaka 2016, kwa sababu mimi nimeokoka 2016. Yaani kurudi kumpokea Yesu rasmi mwaka 2016. Hapo miaka miwili imepita, tunasuguana na nguvu za mapepo na mizimu.
Okay.
Haitaki niokoke. Kwa hiyo mwaka 2016 hiyo ilikuwa kama mwezi wa pili wa tatu. Nimeenda field eneo moja hivi, nimepelekwa na walimu wengine. Siku moja nimelala hivi, nimekaa kwenye kiti hivi cha coach, nikaona baba anakuja, baba yangu anakuja amevaa taulo. Yule baba akaniambia, baba yangu mzazi, hapo hajafariki, sababu alifariki 2018. Akaniambia, mwanangu, mpokee Yesu Kristo. Bila kumpokea Yesu Kristo hakuna wokovu. Unajua nilimshangaa sana. Nikasema hivi, baba amewezaje kuniambia maneno haya? Akawa ameondoka. Nikashtuka, kama vile maono ya wazi. Nikashtuka nikasema, inakuwaje naona maono haya? Baba ananiambia habari za Yesu. Siku nyingine tena nikaona maono, nikamuona dada yangu huyo Mama Ahmedi. Kipindi hicho hajafariki na yeye. Alikuja kufariki 2019. Kwa sababu baba alifariki 2018, yeye akafariki 2019. Kwa hiyo nikamuona tena dada anasumbuka tena zile roho, alafu kuna moto fulani unaendelea kumshambulia. Yaani kuna nguvu fulani zinaendelea kumshambulia yule dada. Yaani alafu nikamuona yule kaka yangu huyu ambaye aliokoka, Frenki, amekaa pembeni. Yaani yeye hasumbuki na chochote. Yeye ana amani, ametulia tu.
Yupo tu. Okay.
Ila sisi ndio tunapitia nini? Mateso. Nikasema sasa inawezekanaje? Inawezekana kweli kumwamini Yesu Kristo pekee ndio suluhisho la haya matatizo. Kwa hiyo ilifika siku moja Jumapili, sikujua ilikuwaje. Nilishangaa nasema sasa vyovyote na iwe mimi naenda kanisani. Kwa hiyo nikaamua kuondoka siku hiyo, nikachukua begi langu, nikajiandaa pale, nikavaa nguo, nikaondoka, nikapanda gari kwa sababu ilikuwa ni maeneo fulani ya kupanda gari. Kuna sehemu moja inaitwa Nyangwe, kuna shule moja ya Nyangwe, kama unaelekea huku Simbo ndio unaenda Kigoma mjini. Kwa hiyo kule ndio kulikuwa kuna ndio tumepelekwa field. Nikatoka pale nikapanda haisi. Nikasema leo sasa kama ni kutengwa na familia, acha nitengwe. Kama ni kutengwa na wazazi, acha wanitenge. Kwa lolote lile, sikujali kwamba wananilipia ada wazazi wangu. Wanachangia kwenye eneo la kunilipia ada. Sikujali. Nikasema niko tayari sasa, kama nikufa nife, kama ni kwenda, yani whatever, naenda kanisani. Niliondoka nikapanda haisi, nikafika pale. Uone Mungu alivyo ajabu.
Ndio.
Nafika tu pale nakutana na kaka ndo anatoka na Biblia. Anaenda kupanda pikipiki aingie kanisani.
Sawa.
Nikamwambia kaka nisubiri hapo hapo. Tunaenda wote kanisani leo. Nikaingia nikamsalimia shemeji, nilipomaliza kumsalimia nikarudi. Niliporudi pale kaka mwenyewe hata haamini.
Anakusubiri tu.
Anasema hivi naota ndoto au ni nini? Kwa hiyo nikarudi, niliporudi tukaenda tukapanda pikipiki akaondoka. Ilikuwa sehemu moja, kanisa moja inaitwa La Heloi Church, Pentecost Church. Ilikuwa kile mahewa kwa juu kabisa, maeneo ya jeshini kwa juu. Nikasema leo lazima niende kanisani. Kwa hiyo tukaenda paka pale, nikafika naingia pale kanisani. Kufika pale kanisani, kaka ikafika wakati akanitambulisha. Aliponitambulisha basi nikawa nimempokea Yesu tena kwa mara ya pili.
Okay.
Baada ya hapo nikajifunza ubatizo. Baada ya kujifunza ubatizo, nilifundishwa pale pale kwenye kanisa lile. Baada ya kujifunza ubatizo, nikawa nimebatizwa Ziwa Tanganyika.
Ndio.
Baada ya kupokea ubatizo, nilikuja kukutana na muujiza mwingine siku ya kupokea sacrament. Yaani ilikuwa ni meza ya Bwana.
Sawa.
Tulikuwa tunafanya kipindi cha Pasaka, imekaribia Pasaka sasa, mwezi wa 4. Tunaenda kufanya meza ya Bwana. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimekaa kwenye kiti kama hiki.
Yeah.
Waliletea, ilikuwa ni mikate nani hizi biskuti tu za kawaida.
Sawa.
Wameziandaa pale, mchungaji akaziombea na divai ile, wakasema divai ambayo ni kinywaji, ilikuwa tu ni juisi imekorogwa. Sasa mimi unajua tulikuwa tunaona kama ni maigizo fulani ambayo wanaigiza makanisani, kwamba watu wanasema huu ni mwili wa Yesu, wakati naona ni biskuti.
Okay.
Sasa inakuwaje mwili wa Yesu?
Okay.
Sasa mimi pale wakati pale nashangaa, nimekaa, shemasi mmoja ananiletea kamkate ka biskuti akaniwekea hapo.
Aliponiwekea hapa, wakati ule mchungaji anasema kula huu, anatamka yale maneno, anasoma sasa vile vifungu kwamba kula kwa maana huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu.
Mm.
Sasa wakati nakula hivi, sijapeleka mdomoni, nilijikuta nasikia shoti ya umeme ilipita kwenye mkono huu, kama shoti ya umeme ikaingia mwilini, ghafla mikono yote ikakangamaa hivi, nikaanguka chini ti. Wakati wanaomba, wanang'ang'ania kuomba, wanang'ang'aniza kula ule mkate, kale ka biskuti wakang'ang'aniza, nasikia tu wanang'ang'aniza tu mdomoni, wananinywesha ile divai. Mimi sipo, nasikia tu huko wanaendelea kuomba kwa muda mrefu, ndo nikasikia kufunguliwa. Baada ya pale ndo narudi kuwa huru. Ndio mwanzo wa kuendelea kufunguliwa vifungo baada ya kuokoka.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Sasa baada ya pale
Mm.
nimekaa ndo nikaanza kukulia wokovu, nikaanza kujifunza neno la Mungu na kuanza kumjua Mungu.
Sawa.
Nimetembea hivyo, nimetembea hivyo, nimetembea hivyo kwa muda mrefu.
Mm.
Nakumbuka mwaka 2017, hiyo ilikuwa 2016. Mwaka 2017 ndio ilitokea tukio la kubomoka nyumba yetu.
Sawa.
Wakati huo wazazi sasa wameshanitenga.
Ah, sawa.
Kwanza nikiwa pale pale chuoni, baada ya kuokoka nilificha, sikutoa taarifa. Hata nyumbani walikuwa hawajui. Mama alikuwa anakuja kuniona na wengine ndugu wanakuja kuniona, nimeficha kwa sababu ni siri kubwa.
Mm.
Lakini baadaye wakaja wakawa wamefahamu.
Mm.
Walipofahamu walitoa maneno makali sana, wakasema tusikuone nyumbani kwa sababu umekuwa kafiri, wewe sio mtoto wetu tena, na hata ada ya shule hatutakulipia.
Mhm.
Ilikuwa imebaki kama 360,000 nimalize ada zote.
Sawa. Mm.
Nakumbuka nililia sana. Siku moja nilikuwa niko maeneo ya Kazegunga pale, nimekaa camp na vijana wenzangu, kwa sababu nimesomea chuo kimoja kinaitwa Newman au Kihinga TTC.
Okay.
Kiko tu pale kama barabara ndo unaingia ukitokea hapa Msimba, hapa katikati ndo unaingia Mwandiga, kuna roundabout inaingia mjini.
Mm.
Kipo hapo. Kwa hiyo sasa hivi nasikia wamekihamishia mjini, Kigoma mjini. Pale siku moja tumekaa, nakumbuka nimekaa na vijana wenzangu nimelala. Nikasikia usingizi mzito sana wakati nasoma.
Mm.
Napigwa na usingizi mzito. Nimejilaza hivi, ghafla niliona ule mzimu wa babu unanijia.
Mhm.
Unaniambia kwa nini umenikimbia? Ukanikandamiza. Hasa nilikuwa bado ni mdogo, bado ni mchanga kiroho.
Mm.
Sasa lakini nashukuru Mungu alinipa hekima ya kukemea. Nilikemea tu kwa jina la Yesu. Ule mzimu ukawa umepotea.
Mm.
Mpaka vijana wenzangu wakashangaa, ni nini kimekutokea Rajabu? Nikasema nimetokewa na mzimu. Sasa wenyewe hawaelewi kile kinachoendelea.
Yeah.
Sasa siku moja tena nimekaa chooni, nilishangaa ule mzimu unakuja kunivamia huku nyuma.
Mm.
Unakuja kunivamia, nikakemea, nikakimbia mle chooni.
Mhm.
Kwa hiyo ndo nikaongea na watumishi wa Mungu wakaniambia, ili silaha pekee ya kuishinda hizo nguvu za giza, kwa sababu umetoka kwenye madhabahu hizo, ni jina la Yesu peke yake.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tukaendelea kulitaja jina la Yesu, nikaendelea kukulia wokovu, maombi na shiriki semina mbalimbali. Mungu ni mwaminifu, akaendelea kuniinua kwa viwango vya ajabu sana.
Amen.
Mwaka 2010 na ile ada walipokataa kunilipia, namshukuru Mungu ni wa ajabu sana.
Mm. Mm.
Unajua Yesu alinilipia ada nikiwa chuo.
Ilikuwaje?
Wakati niko field nililetewa ile karatasi ya madeni ambayo nilikuwa nadaiwa.
Mm.
Akaniletea mkufunzi, ananiambia unadaiwa kiasi kadhaa, 360,000. Lakini nikachukua 100,000 ambayo nilikuwa nayo kama pocket money.
Mm.
Nikasema kwa sababu nimeshatengwa hapa hakuna namna.
Mm.
Sijui ada nitaipata wapi. Na mimi sitaki kuondoka chuoni inadaiwa. Nikachukua ile 100,000 nikaipeleka chuoni.
Mm.
Kwa hiyo ikabaki nadaiwa 260,000. Niliporudi chuoni, tumemaliza chuo ile mwezi wa 5 2016. Kuna ile clearance tunatakiwa ku clear madeni yote.
Mhm.
Niko pale chuoni, mkuu wa chuo tumepanga pale foreni, tunaingia kwenye chumba cha principal. Principal ananiita jina langu, anafika pale ananiambia hudaiwi deni hata moja. Akachukua karatasi ile ya clearance akagonga muhuri. Unajua nilishangaa sana.
Hudaiwi deni hata moja.
Sidaiwi deni hata moja. Wakati ile madeni yalikuwa kwenye mfumo. Kwenye mfumo unalipa benki, unachukua pay slip ndio unaileta.
Mhm.
Kwa hiyo akasema hudaiwi. Akaniambia nenda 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 accountants. Naenda kule accountants, nafika kule nikasema labda huyu principal hajaona vizuri.
Mm.
Au hajaangalia vizuri. Labda kule accountants wataangalia wataona nadaiwa. Kufika kule na yeye anaangalia, principal alikuwa ni mtumishi mmoja na yeye ni mtumishi wa Mungu sasa hivi.
Mm.
Anaitwa Sedekia. Akaniambia nimesoma chuo cha diocese ya Katoliki kwa sababu kile kilikuwa kinachukua watu wa dini zote.
Sawa. Okay.
Na tukiwa pale chuoni mimi tulikuwa wapinzani, tulikuwa na timu ya Islamic Foundation. Tulikuwa tunapinga sana dini ya Kikristo. Tulikuwa tunaweka hadi midaharo ya kupinga Ukristo.
Mm.
Mimi ni mmoja wa watu ambao tulikuwa tunapinga sana dini ya Kikristo. Kwa hiyo tulikuwa tunaaminika.
Mm.
Tulikuwa tumetengeneza maeneo yetu kwa ajili ya sala peke yake. Na siku ya Ijumaa tulikuwa tunatoka nje ya chuo tunaenda kusali. Kwa uzuri tulikuwa tunachukua watu wa dini zote.
Mm. Okay.
Sasa yule Sedekia akasema haudaiwi, akagonga muhuri ule wa accountants. Nilimshangaa huyu Mungu.
Mm.
Kwa sababu nilimwambia Mungu, haiwezekani nitoke hapa chuoni. Baba na mama wamesema deni utanilipia wewe kwa sababu umemwamini Yesu. Yesu huyu akulipia deni. Na kweli nilimuona Mungu. Huo ulikuwa ni muujiza wa pili baada ya wokovu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo baada ya pale mwaka 2017 nikiwa sasa nimetoka sasa pale Kigoma mjini, nimeenda maeneo fulani kwa sababu nilisoma afya kama nilivyokuambia. Nikawa nimeenda kufanya kazi ya maabara. Nimeenda kuanzisha maabara ya mtu fulani. Wakati niko kule ndo napewa taarifa ya nyumba.
Mm.
Nyumba yetu ilikuwa nyumba kubwa sana kama nilivyosema hapo awali kwamba ilibomoka, ilipigwa na upepo, ile nyumba ikawa imebomoka.
Mhm.
Lakini mwaka ule 2017 dada yetu wa Mwanza ndio tunakuja kupata mawasiliano naye.
Mm. Sawa.
Toka mwaka 2002 2001 ndio tunakuja kupata mawasiliano kwamba yuko wapi?
Ndio.
Yuko Mwanza. Ndio anasema kwamba nakuja kutembea nyumbani.
Sawa.
Kwa akawa amepanga safari yeye na mume wake ambaye alikuwa anaishi naye, japokuwa hakufanikiwa kuzaa naye mtoto. Kwa sababu watoto wengi amezaa kama nilivyosema na wanaume wengine. Anakuja kule nyumbani akaja kufanya matambiko.
Mm.
Wakati huo mimi nimeshaokoka.
Ndio.
Na nilionyeshwa hiyo vita kwamba kuna vita inaenda kuinuka kwenye familia.
Sawa.
Kwa akaja kufanya matambiko. Amefanya ile matambiko, ameenda hadi kwenye makaburi ya babu zetu kule Kiganza, wapi wapi. Matokeo yake yalikuja kutokea.
Mhm.
Anarudi Mwanza, mtoto wake wa pili akafa ghafla. Alikufa anatoka damu mapuani.
Okay.
Hapa hospitali hapa Mwanza. Anatoka damu mapuani. Akafa ghafla. Yalimnyonga yale mamizimu.
Okay.
Kwa sababu ameenda kuamsha zile zile roho ambazo tulikuwa tunapambana nazo usiku na mchana.
Mm.
Na vita kubwa ambayo mimi nilikuwa napambana nayo baada ya kuokoka, nilikuwa namuomba Mungu ifike wakati aivunje ile madhabahu ya ukoo ambayo inatutesa.
Ah.
Kwa hiyo ilikuwa ni maombi yangu makubwa sana.
Okay.
Nilitamani Mungu awafungue watu, awalete watu wengine ambao kwenye familia waendelee kuokolewa, kwa sababu tulikuwa tumebaki sita tu.
Sawa.
Tulikuwa tumebaki watoto sita. Wengine wote 8 wamesha kufariki.
Mm.
Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu aendelee kuinua watu, watoto 7, kwa sababu tulikuwa tuwe 13, watoto 7 walikuwa wameshafariki. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba Mungu aendelee kuinua watu ndani ya wokovu, kwa sababu tumebaki mimi na huyu kaka ndio tunapambana. Japokuwa baba yetu aliwahi kuzaa, nilisema hapo awali kwamba alizaa nje, ambaye mtoto huyo mwingine alizaa nje ni mchungaji sasa hivi.
Sawa.
Sasa hivi yuko Morogoro. Lakini yeye tulikuwa tutambuani, tumekuja kutambuana mwaka 2018.
Sawa.
Mwaka 2017 kuelekea 18 ndio amekuja kumtafuta baba yake.
Mhm.
Tukaja kutambuana. Sasa maombi yangu makubwa, Mungu ainue roho. Na napenda nimwambie hata msikilizaji anayesikiza leo. Kama umeokoka, omba sana, peleka majina ya ndugu zako. Mwambie Mungu akuinulie watu kwenye familia ili mshirikiane kuzivunja madhabahu za ukoo, kwa sababu sisi tumeona matokeo makubwa. Ndio hata leo tunashuhudia kwamba madhabahu ya ukoo imevunjika. Nitakuja nizungumze hapo baadaye. Madhabahu ya ukoo imekuja kuvunjika tayari. Kwa sababu huyo Siraji ambaye ni shehe alikuwa amebaki, na wale wengine wote walikuwa wanabaki wanaziwisha zile madhabahu, wanatoa sadaka, wanafanya matambiko yale ambayo tulikuwa tunaendelea kuyafanya. Kwa hiyo sisi tunavunja, wao wanajenga madhabahu. Sisi tunabomoa madhabahu, wao wanajenga. Mwaka 2017 nyumba yetu ile ikapigwa ikaanguka yote.
Okay.
2018 baba alikuwa ametoka Tabora tu, amefika pale nyumbani ghafla, anachimba shimo. Nafikiri nilisema pale awali, wakati anachimba kile shimo la takataka, ghafla alikamatwa na mapepo, akaanguka chini, akaanza kufurumia. Wakati anafurumia povu, anafurumia povu, akaja watu wakambeba pale, wakaja mashehe wakamsomea dua ikashindikana, wakafanya hii ikashindikana, wakampa dawa ikashindikana, mwisho wake yule baba akawa ameondoka.
Okay.
Ndio kifo chake kikawa namna hiyo. Lakini alichukuliwa na mapepo kuzimu, kwa sababu alikuwa na maagano yale bado. Kwa hiyo amefariki mwaka 2018, tumeenda kwenye mazishi tumemaliza. Nasikitika sana kwa sababu baba alikufa hajaokoka, na wakati alikuwa ameshamwamini Kristo, lakini alirudishwa nyuma na huyu mama yetu. Mwaka 2019 mwezi wa 5 mimi ndo napata ajira.
Mm.
Napata ajira kuja huku. Wakati ajira zinatoka, kuna tukio tena lilikuwa limetokea. Nilimwambia Mungu, naomba unipe ajira. Wakati tukio limetokea hilo la kutafutiwa watu nije nikamatwe kwa sababu ya kile kituo cha afya, Mungu akaniepusha na ile tukio kwa sababu nilikuwa bado sijasajili, ila nilikuwa kwenye utaratibu wa kusajili kile chuo.
Sawa.
Lakini watu wenye roho mbaya wakanitengenezea mikakati ili nikamatwe. Na hapo nakupa fundisho kwamba ukimwamini Yesu Kristo, hata kama maadui atajipanga kupambana na wewe, Mungu atakuepusha nao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ni tukio ambalo pale maeneo ya Nyarubanda wanaelewa, hata watakaoona hii nani wanashuhudia. Litokea tukio kubwa sana pale Nyarubanda ambalo leo yamkini kweli utawala wa Mheshimiwa Magufuli, ambalo hata leo yamkini ningenyea gerezani, kwa sababu nilikuwa nimemwambia DMO, kwa sababu nilikuwa naendelea kufuatilia taratibu zile za usajili, lakini wakanitengenezea mazingira magumu ili ninaswe.
Mm.
Nifie gerezani miaka 30. Lakini Mungu ni mwaminifu, aliniepusha kwa neema ya Kristo.
Amen.
Na tangu pale sikuendelea kuifanya ile kazi.
Sawa.
Mungu akanifanyia njia nyingine. Ndo nilimlilia Mungu, nikaingia ndani nikamwambia, kama wewe ni Mungu uliyeniokoa, naamini uliniokoa. Lakini kama wewe Mungu ni Mungu unayesikia, nataka nipate ajira. Mwaka 2019 ndo ananipatia ajira ya kuja huku.
Okay, sawa.
Lakini wakati ananipatia ajira, najiandaa kuja, dada yangu yule sasa naye akawa amefariki. Napewa taarifa za kwamba amefariki. Naye ameteswa na ile mizimu, ikawa imemnyonga.
Mhm.
Mpenzi mtangazaji na msikilizaji, ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu familia nzima baada ya hapo tukawa tumebaki watoto watano.
Mhm. Sawa.
Baada ya hapo ikawa tumebaki watoto watano. Lakini tukaendelea kupambana na ile madhabahu kwa sababu sisi tumebaki huku. Mwaka 2018 nilikuja nikapigwa na madonda tumbo miaka miwili.
Sawa.
Hapo sasa nitakuja nishuhudie kilichokuja kutokea, kwa sababu chanzo cha madonda tumbo ilikuwa ni kusudi la Mungu ambalo alinipitisha ili kujua manabii wa uongo.
Okay.
Kuna mambo fulani fulani baadaye alikuja akanifungua yeye mwenyewe.
Sawa.
Nimeteseka kwa waganga kila kona, lakini Yesu alikuja mwenyewe usiku wa saa 4 akanifungua. Baada ya kunifungua, kuna mambo ambayo yaliendelea hapo ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kufichua siri za manabii wa uongo.
Mhm.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba nimepewa pia kusudi hilo, nifichue siri za manabii wa uongo. Kwa sababu manabii leo unawaona wengi, usifikiri manabii wanamtumikia Mungu. Ni manabii wa uongo wanaotenda kazi. Sasa mwaka 2000 na juzi juzi tu hapa, huyu kaka yetu Siraji ambaye ni shehe, nilikuwa nawahi naenda namwambia, kuna wakati alikuwa anafanya matambiko yale, afu naoneshwa vita inayoinuka, namwambia hata kama ni usiku nimelala, naoneshwa.
Ndio. Sawa.
Naamka namwambia, kaka, unayoyafanya sio mazuri, unafanya ni 1 2 3. Wakati huo dada yetu huyu mwingine bado anaendelea na uganga, huyu mwingine mama Hawa anaendelea na uganga. Mara kwa mara nikawa naoneshwa vita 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 vita, na nawaambia jamani, ili mpone, mimi sikuchoka kuwashuhudia, ili mpone lazima muamini Yesu Kristo peke yake. Suluhisho sio kuendelea kufanya hizo kazi kama mnavyoelewa, watu wamekufa na baba yetu amekufa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ambaye nilikuwa na ndoto na huyu Siraji, naye pia mwaka 2021 hivi alikutana na Yesu.
Ndio. Oho, sawa.
2021 kama sijasahau, 2021 kuelekea 22, alishikwa na ugonjwa ghafla.
Mhm.
Ule ugonjwa ukamtesa karibia wiki hizi mbili. Siku moja amelala nje, ametandika kamlago pale nje amelala. Aliona wanakuja watu wamevaa hizi kaniki nyeusi. Wakamwambia, tumekuja kukuchukua tukupeleke tulipowapeleka baba yako na ndugu zako wengine.
Mhm.
Sasa wakati wanakuja akaanza kukemea astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, anakemea Kiarabu. Yakawa anacheka tu, anafurahi. Anasema tunakubeba leo.
Mhm.
Ghafla wakati amemsogelea akasikia sauti inamwambia, usiogope, ni mimi Yesu Kristo, niko pamoja na wewe.
Mm.
Sasa akasema hii sauti nayo ya Yesu ni sauti gani? Akaambiwa kemea kwa jina la Yesu. Alishangaa tu ametamka kwa jina la Yesu, yale mapepo yote yakapotea, yale yalikuwa yakapotea fya.
Chap sana.
Muda ule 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 ugonjwa ukaondoka, akawa mzima wa afya.
Mm.
Hapo ndio akaona ukuu wa Mungu.
Mm.
Akasema kumbe Yesu Kristo ni kiboko.
Mm.
Alinipigia simu akaniambia, akanihadithia, akaniambia, kaka, mimi ninakwambia hivi, sitarudi nyuma tena. Nimemwamini Yesu Kristo. Wakati huo sisi huku tunaendelea na maombi. Kuna tukio fulani tulitokea, alafu tukaona Mungu akanipa maelekezo ya kuombea familia siku 3 mfululizo.
Sawa.
Kumbe ndio ulikuwa kuna, kwa sababu ile roho ya mauti ilikuwa inaendelea kutembea, lazima afye mtu kila mwaka, kwa sababu ya ile madhabahu ya mizimu na ile laana iliyoachiliwa kwa yule nyoka ambaye walimuua wakamchinja, wakamuua ndani kwenye mtungi.
Sawa sawa. Mm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo akasema sitarudi nyuma kwa sababu mimi nilikuwa nimechukuliwa.
Mm.
Nikasema kweli lakini nimemwona Yesu ameniambia kemea kwa jina la Yesu. Nilipotamka jina la Yesu yale mapepo yakapotea. Kwa hiyo unasemaje? Nimemwamini Yesu. Kwa hiyo nikamkilisha sala ya toba kwa njia ya simu. Alipokili sala ya toba kwa njia ya simu akawa ameokoka. Sasa baadaye sasa nikawa najaribu kumfundisha toka hapo nyumbani, kwa sababu alikuwa anakaa na mama.
Sawa.
Mama akaendelea kumshambulia kwa sababu unaelewa vita ni ya mama yetu. Mama akaendelea kumshambulia, haiwezekani uokoke, haiwezekani hivi na hivi, nitakufukuza hapa kwangu. Kwa hiyo hali ikamrudisha nyuma nini kiroho. Nikamwambia dada, umeamua kuokoka wewe kama wewe, hakikisha ya kwamba umeamua kuokoka wewe kama wewe, usirudi nyuma, na hakikisha umeenda kanisani, usimwangalie mtu. Lakini dada akaja baadaye akasema taenda taenda taenda, mwisho wake akawa amerudi Nyuma. Mpaka leo ninavyokuambia amerudi kwenye uganga wa kienyeji. Lakini tunaamini Yesu ni mwaminifu na atamuokoa.
Wow. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa maana madhabahu hii ambayo nakwambia tayari tumeivunja. Tumeivunja kwa namna gani? Aha, sasa kilichokuja kutokea tena, kaka yetu yule Siraji Maulidi Majaliwa ambaye ni shehe, ambaye tena alibaki kule, ambaye ndio alikuwa amerithi tena madhabahu ile ya mzee.
Sawa.
Hapo akatoa anaendelea na shughuli za nini? Za uganga. Tukaendelea kumwomba Mungu, tukamwambia Mungu haiwezekani. Hakikisha hii madhabahu imeng'oka. Tunamshukuru Mungu. Ilifika wakati huyu shehe, imetokea juzi juzi tu hapa, kwa sababu alikuwa anaendelea kufanya shughuli za uganga, anatembea.
Mm.
Baba yetu alishafariki.
Sawa.
Anatembea mara ameenda Arusha, mara Mwanza, anakaa wiki mbili tatu mwezi, anaenda Dar es Salaam. Amefanya shughuli sana za uganga maeneo ya migodini, wapi, shughuli za uganga. Siku moja yuko hapa Igoma Mwanza. Wakati yuko Igoma Mwanza ana chumba chake cha uganga. Ghafla akasema, akasikia tu, kwa sababu alitokewa na Yesu. Alitokewa na Yesu kama anavyosema, alisema alitokewa na Yesu kama mara tatu hivi.
Mhm.
Anamwambia wache kazi ya uganga kwa sababu unawapeleka watu kuzimu, unawaingiza watu jehanamu.
Mm.
Na akaonyeshwa vitu vingi sana.
Mm.
Baada ya pale, siku moja amelala tena, akatokewa tena. Anaona kama watu fulani anawapa zile dawa, anawapeleka wapi? Kuzimu.
Sawa.
Kwa hiyo ile hali akawa kama mtu aliyechanganyikiwa hivi.
Mm.
Akatoka pale akachukua baadhi ya begi na vitu vyake, akasema na nguo, akasema ngoja nikapige pasi kwa mtu fulani, kwa mzee mmoja, mzee John.
Mm.
Nafikiri tukio limetokea Mwanza hapa, tumetangazisha hadi redioni, tumetangazisha maeneo mbalimbali, kwenye misikiti, makanisani, kwa sababu amepotea ghafla kwa muda wa siku 10.
Sawa. Okay.
Akatoka pale akaenda pale alipokuwa kwenye kijiwe alipokuwa anafikia.
Mhm.
Alipokuwa kwa marafiki zake anakaa, ana watu, ana wateja wengi pale amewafanyia dawa.
Ndio.
Akawaambia leo naacha kazi ya uganga kwa sababu nasikia kuacha kazi ya uganga.
Ndio.
Basi wakasema hivi, umechanganyikiwa shehe, mpaka unasema unaacha kazi ya uganga? Akasema mimi sijachanganyikiwa, yaani nawaambia ule uhalisia.
Mm. Mm.
Sasa humo ndani anasema anataka aje huku kwangu, anataka uje huku, aje huku kwangu.
Sawa.
Anasukuma kwamba nenda kwa mdogo wako ambaye ndo ameokoka mimi, nenda.
Mm. Mm.
Akapanda gari, akawadanganya pale kwamba anaenda msikitini, amevaa kanzu na kibagashi.
Mm.
Akapanda gari, amepanda gari, amefika njiani akapigiwa simu na mteja mmoja, akarudi.
Mm.
Alipopigiwa simu akasema nani anasumbua, ikabidi arudi. Kurudi pale akakuta amesimama pale shehe mmoja na jamaa mmoja, akamwambia bwana shehe, tunataka utufanyie dua.
Mm.
Kwa sababu alikuwa anafanya uganga huo wa kienyeji na wa kitabu ile mfaraki.
Eh.
Afanyie dua, akasema hapana, mimi jamani nimesema sitaki kufanya tena uganga. Hapo ameacha vitu vingine kule.
Okay.
Na kuna vitu vingine vya uganga viko kule Kaliua, kwa sababu alikuwa amejenga pale Kaliua.
Mhm.
Na ana nyumba ya msonge kabisa.
Okay.
Na vitu vimejaa pale vile vya mzee, akaenda akachukua vile vya dada yetu marehemu Mama Medi, akaleta pale mavibuyu manini manini, matakataka yote.
Mm.
Huku Mwanza kuna dada yetu huyu wa Mwanza ambaye ni Shani, na yeye anayo ya kwake. Kuna mengine yako kule Kigoma kule nyumbani, mengine yalibaki kule.
Ndio. Mm.
Sasa akasema mimi hapana, mimi nataka kuondoka. Kwa hiyo kilichokuja kutokea, akaondoka tu, akasema sasa hapa wameshakatikiza safari ya kwenda kule Simiyu kwa mdogo wangu.
Mm. Mhm.
Kwanza ile jioni ilikuwa siku ya Jumatatu. Mimi nilisukumwa sana kumpigia simu.
Sawa.
Nikasema ngoja nimpigie simu huyu kaka, na siku nyingi siongei naye. Nikampigia. Nilipompigia akawa hapokei.
Mm.
Baada ya kumpigia akawa hapokei, nikasema labda huyu yuko kwenye shughuli zake, kwa sababu akiwa kwenye shughuli zake za uganga hapokei simu.
Okay.
Jumanne akanipigia mida ya saa 9 kama dakika 40.
Mm.
Akaniambia nilikuwa unanitafuta vipi? Nikamwambia nilikuwa nakusalimia.
Mm.
Huyu huyu nikamwambia nilikuwa nakusalimia.
Mm.
Akasema ah, sawa. Sasa mvua ikaanza imeanza kunyesha. Sikumsikia vizuri, nikamwambia basi nitakutafuta mvua ikikata.
Mm.
Nimemwandikia message, wakati nimeandikia ile message nikaona message inaingia kwamba ananiambia niko njiani nakuja. Sasa nikawa sielewi. Ananiambia niko njiani nakuja, anakuja wapi?
Sawa.
Mbona hajaniambia kwamba anakuja?
Okay.
Nikahisi labda amemtumia mtu mwingine, labda amekosea nini?
Mm.
Na muda wa saa 11 kama na dakika 40 na dakika 30 hivi.
Mm. Mm.
Nikaona tena message ametuma, sijui mimi ni babu yake. Ukiona simu haipatikani niko naelekea Kigoma, mimi babu yake Doto Mujidi Igoma Mwanza. Sasa sikuelewa, nikasema huyu amekosea tena nini?
Naam.
Namba. Saa 1:01 nikaona message ameniandikia. Zipo message kwenye simu.
Okay.
Ameniandikia message, nimepona niko huru. Sasa nikasema amepona yuko huru, alikuwa na tatizo gani?
Mhm.
Kwa sikuelewa.
Mm.
Lakini huku nyuma kama mwezi mmoja miwili, kuna siku moja aliwahi kunipigia simu.
Sawa.
Akaniambia, mdogo wangu, Nataka nikwambie kitu kimoja. Kumbe kipindi hicho ananipigia simu, yuko Mwanza.
Sawa.
Anaendelea shughuli zake za uganga. Ana wateja wake wengi tu, wengine kutoka Kenya, kutoka maeneo mbalimbali pale. Kwa hiyo akanipigia simu akasema, mdogo wangu, nataka upate muda tuongee vizuri, kuna mambo mengi nataka nikwambie.
Mhm.
Nikasema mambo gani hayo? Wewe unataka tuongee? Nikamwambia basi nakutafuta, niko busy. Baadaye akawa amenipigia tena. Bana, utafuta muda tuongee. Nikasema sawa, sasa naomba nikupigie muda fulani. Muda fulani ulipofika nikampigia, ilikuwa usiku. Akaniambia, mdogo wangu, nimeamua na mimi kufunga na kuomba nimuulize Mungu kwamba je, hivi mahali hivi vitu ninavyovifanya na mahali nilipo ni sahihi au sio sahihi?
Mhm. Mhm.
Unanielewa? Akasema alifunga siku tatu.
Sawa.
Anaendelea kuomba dua huku anafunga. Anamuomba Mungu. Anataka tu ajue kwamba je, imani aliyopo na yale anayoyafanya yote ni sahihi, atampeleka mbinguni au hayatampeleka mbinguni.
Mhm.
Kwa hiyo ikafika wakati anasema alioneshwa, alitokewa na Yesu.
Okay.
Yesu mwenyewe akamwambia hivi, unayoyafanya ni anawapeleka watu jehanamu.
Mm. Mhm.
Unachotakiwa ukifanya ni kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Mhm.
Anasema alitokewa mara kadhaa, akasema sijaelewa. Baadaye kuna dawa fulani alikuwa anakunywa, ile dawa fulani ambayo inatengenezwa Kalola ile ya kuona vitu fulani. Yaani ukinywa ile dawa unaingizwa katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Unatoka mwilini unakunywa unaingia katika ulimwengu wa roho ambayo ya kiganga, ambayo tuliwahi kuitengeneza na mzee.
Dawa za waganga. Mhm.
Ile dawa unamnyosha hata mteja, ukimnyosha mteja anafunuliwa katika ulimwengu wa roho, anaweza akaona maadui zake, akaona kila kitu. Hata kama unataka kupoona Dar es Salaam unapoona.